Oa, inakuwaje wadau? Oa, kama kawaida. Good good. Oa, kama kawaida. Ya sana tu. Kazi kazi.
Kazi kazi.
Ya, nakubali.
Ligo Mawe.
Bwana, hapa ndo kitani kwangu, utawala wa mabibo jeshini, aka B60 13 B13 hapa. Yaani kazi kazi, tunajiandaa na pambano la tarehe 25 mwezi wa 6 ambapo tutaperform vizuri tu. Ni kazi kazi, yani muda wote watoto wa Loyola wote mikono juu, yani ile shangwe kama zote. Ya, kama kijatokea kitu. Bwana, huyu mtoto kataka turudiane tena. Sema nini? Si tunampiga raundi zote kama kawaida na tunampiga KO raundi ya sasa hivi, yani hatumpozei damu. Yani muda wote moto ule ule.
Yes, bwana, tumefika kitani hapa Alshababi B13 eh? Yeah. Utawala wa B13 Alshababi, niko na Ali Ngonja ambaye anapanda ulingoni tarehe 25 ya mwezi huu wa sita, ambapo anaenda kumenyana na Omari Mpemba. Hii si mara ya kwanza hawa raia wanaenda kukutana tena, huu ni usiku wa visasi. Bwana, niko na raia hapo, mbona kama kinyonge hivi? Mjo tutie jambo bwana, tunaenda kukutana na Omari Mpemba kwa mara ya pili.
Pia hapa yenyewe.
Nyinyi maandalizi yenu yakoje mpaka sasa?
Oa, anavyokuambia hapa yenyewe, yani hapa ni shega kama kawaida. Mtoto kayataka sasa hivi ameyatima. Yani sasa hivi kayafanya hivi, yani baridi. Hapa Ligonja ni mawe. Watu wa Bisatini mawe. Ya kama kawaida, yani ile ile, afu nipo hapa dereva wake wa mkoa. Ya, yani kazi kazi.
Ngeleja Dickson Ngeleja, Kiroba.
Mmejipangaje kuhakikisha kwamba mnaibuka na ushindi?
Pambano tunampiga mtu tu. Omari mtoto mdogo tu, tutafutiwe pambano lingine.
Raundi ya ngapi?
Kwamba kutokana yuko mtoto mdogo yule tunamuonea tu kumpiga piga kila siku.
Bwana, yule jamaa anasema kwao kule kuna milima mingi, alafu anapanda sana milima ile, kama majaji waliwapa hivi. Tuanze na majina yako kwanza.
Ah, bwana mimi naitwa Hasani Msela bwana.
Msela mwingi.
Bwana, Usela Msela sana. Sema nini, si hatuongei, si tunafanya, afu tunafanya kazi. Au sio? Si Bisatini hatujawahi kushindwa wala nini. Nganganga yani.
Wanasema mwanzo marefa mliwabeba.
Omari Mpemba kwao Saranga na watoto wa Kinyerezi ndo wale wale tu. Kwa si hatuongei, wenyewe wanaelewa.
Mzee, mbona kama una kitu kingine cha ziada hivi unataka kukimaliza?
Yani mimi kitu changu cha ziada kwamba mimi nataka Ligo apige mwanzo mwisho, amtandike Omari asirudie tena.
Mwanzo mwisho.
Hapo Yesu kwa mbili.
Kwanza asitutanie tena, alale tu.
Oh, hapo atakufa mtu.
Alale tu.
Ticha yake Max huyo naye aende afanye ukocha vingine.
Hakuna cha Max, hakuna cha nini hapa.
Hapo ndo zetu. Kiedu madawa hapa yenyewe tunaongea, si unajua zile. Yule mtoto mdogo tu, si unajua tunamjua kitambo. Hapo yenyewe atoboi, si unajua mapema tu. Alimawe kikosi, si unajua zile. Yeye mwenyewe anaelewa, si unajua. Oa, sisi tunacheza kama wote ninavyokuambia, si unajua. Oa, sisi tunacheza ngumi kuua, si unajua zile. Tunacheza ngumi kuua. Na hapo wenyewe hapo raundi ya kwanza sijui kama atatoboa. Wacha pande vilima, si unajua zile. Oa, si hatuna ufagio, apoa tu. Oa, hatuna ufagio, si unajua zile. Tunampiga kama mfuko mtu mwenyewe. Yaani kama mfuko anapigwa. Si unajua mapema tu. Yeye mwenyewe anaelewa miziki. Yaani atoboi.
Maandalizi yetu sisi ni mazuri sana. Alafu asichokijua yule mtoto, mimi ningekuwa nimeomba labda aombe fight na mtu mwingine, sio Ali.
Oa, huyo atoki.
Kwa sababu Ali alishampangia muda mrefu. Sisi tunatangaza jimu yetu kama tunajua sana tunahangaika kwa ganga hapa, lakini hapana. Jimu yetu si mazoezi.
Hamna mambo ya kuchungulia chungulia.
Hatuna mambo ya kuchungulia, tunachungulia nini? Sisi mkono. Ushanielewa? Umenielewa?
Zinauma.
Light inauma, jabu inaua. Kwa hiyo yeye ajiandae na tulikuwa tunamtaka kweli. So yeye tu Omari, ikiwezekana hata fight ya makocha. Naomba fight ya makocha iwekwe Maxi na Dikumbwaya.
Kocha hiyo. Bwana kocha Max Mawe anakuangalia pale, mtie jambo kocha Max Mawe
Oa, ngumi zote zitamuuma.
Maxi nimemwambia Maxi kwetu bado mtoto.
anakuangalia.
Yaani mtoto kwa mama hakui. Inachotakiwa ni nidhamu. Kama kaanza yeye sisi tunamaliza. Hivyo.
Jina langu naitwa Yonasani. Mimi nipo upande wa watu wote wawili.
Bwana, hii street nyomi lote litakuwepo siku hiyo kuhakikisha kwamba mnaibuka na ushindi.
Watakuwepo. Lazima tutaibuka na ushindi, na mimi nipo katika watu wote wawili kutoka na watu wa mtaani, lakini ninapomjua mimi Ligomawe, ninapomjua na Mpemba, Ligomawe ipo vizuri.
Umeona ipo katika reli na yule anaweza akakaa katika raundi ya kwanza. Yeah.
So anamaliza.
Hawezi kumaliza, ni mawe.
Anakuja na gazabu, kashapoteza, anakuja na gazabu.
Yeye anakwambia kwamba kapoteza. Na sisi tunataka tumshushe zaidi kutoka naye kacheza mechi ya juzi kapata KO.
Sisi noma kanjani,
Hapa mizinga.
Kama kawaida, yani ni ile ile.
Mawe. Nakubali, ngoja nipige story na kocha kwanza. Wao wamejipangaje kocha?
Hapo nyewe utawala.
Bwana, kutokea hapa Ligo Mawe Utawala B13 Alshababi. Kocha, mambo vipi?
Safi, uko poa?
Mpaka sasa maandalizi yamefikia katika kiwango gani?
Kwanza nimshukuru Mungu ameumba mbingu na ardhi na vilivyomo. Nimshukuru Semunyu kwa kuandaa mpambano huu mzuri, lakini pia niwashukuru waandishi wa habari kwa kuweza kusongesha tasnia ya boxing au boxing kufika hatua ambayo tunaenda nayo kwa sasa. Kiupande wangu kijana wangu yuko vizuri na anajiandaa vizuri na yuko vizuri kwa ajili ya mpambano huu wa tarehe 25.
Mwanzo walipoteza wapinzani, safari kuja kujiuliza, lakini pia wanasema kwamba wanakuja kuonesha ule ufundi wa ngumi na wanavyoichukua heshima yao ile ya mwanzo kama mlipewa hivi.
Ngumi ni kipaji kingine na maneno ni kipaji kingine. Mwisho wa siku ni kwamba wewe ndo unabaki na mwali. Mwisho wa siku wewe ndo unabaki na mwenzio kwenye ringi. Hata mwanzo walisema wanapanda vilima mpaka wanalia, lakini walipanda vilima wakapunguza vitambi, kipigo wakapigwa. Lakini niwaambie kweli, Maxi anahitaji kuwafundisha nidhamu watoto kwamba ngumi ni mazoezi, wala sio ngumi uchawi. Ingelikuwa ngumi uchawi, huwa mara nyingi hakuna bondia wa mganga duniani, ila yupo bondia wa mwalimu ambaye anamfundisha swala zima kuhusiana na ngumi.
Kocha Max Mawe lawama yake kubwa anasema bwana au bwana madawa mengi katika pembe nne za ulingo. Bondia akirudi huku nikiwa na mseka ndiye ananiambia kocha, nasikia harufu harufu za dawa sizielewi, au ndo hivyo ni sijaelewa bado hapo.
Huwa siku zote narudia kusema mate huwa machungu unapomtemea mwanamume mwenzako yanakuwa machafu, ila kwa mwanamke mate yanakuwa asali, ni romance. Hayo ni maneno hawezi kuivunja Dikumbwaya Foundation ikaweza kuvunja. Max ni mtoto mdogo sana. Mimi ngumi sijafundisha jana wala juzi. Yeye andaye watoto kwa ajili ya mazoezi, sio uchawi. Ukiwapa matumaini ya uchawi, hata akipigwa atasema uchawi. Siku zote si tunaongea, majimu makubwa wanatujua kazi yetu. Ligo wanamjua. Omari ni mtoto mdogo sana kwa Ligo. Yaani hadhi ya Ligo kwamba kucheza na Omari, yani yanatakiwa Omari asifie, ajisifie. Lakini Ligo hadhi yake ni kubwa. Ligo ni mtu ambaye ni bondia international player, sio wa kucheza mapambano kama hayo watoto wadogo wakina Omari Mpemba. Aniambie bondia gani ambaye mwenye hadhi ya kucheza na Ligo?
Bwana kocha, kuelekea tarehe 25 anakuangalia sasa hivi kocha Max Mawe kutokea Kimara Saranga kule katika milima. Mwambie jambo.
Nikwambie Max Mawe ni mtoto mdogo sana kwenye ngumi. Wafundishe nidhamu ya mchezo wa mabondia wako, waambie mafanye mazoezi, wale vizuri, wapate muda wa kulala. Lakini Dikumbwaya Foundation nguvu ya umma ipingwi, chuma tu chuma ni cheche. Anasema Dikumbwaya, nguvu kisoda akili container. Nguvu kisoda akili container. Gusa
Yani kwamba nguvu kidogo akili nyingi. Nguvu kidogo akili nyingi.
Nguvu kidogo
Akili nyingi ndio msingi wetu sisi.
Msingi wetu sisi nguvu kidogo
Akili.
akili nyingi, tuna treni kuua.
akili nyingi. Tuna treni kuua. Kama mwanzo alikuchezea anavyotaka, sasa hivi hata kulemba tena. Yaani kipigo cha sasa hivi ndugu yangu Black Snake, nakwambia jina lake Ligo naitwa Black Snake, nyoka mweusi hapendwi.
Tutapiga hata kolomeo.
Nyoka mweusi
Hapendwi. Siku zote nyoka mweusi hapendwi, hata akiwa na roho nzuri hapendwi.
Likapinga aka Mafikizolo.
Bwana, wewe ni mmoja wa wanakamati ya roho mbaya nasikia.
Amini kwamba
Ile roho mbaya tunaifanyeje kwanza ile roho mbaya ile?
yani ile roho mbaya inafanyika vipi ujue? Mazoezi mengi, vyakula, si unajua, afu kujiamini.
Mbona kama nasikia kamati ya roho mbaya inahusika sana bwana, sisi tushalala sana makaburini kwenye roho mbaya hii.
Aina hiyo, mazoezi, chakula.
Mazoezi
Mazoezi, chakula, Mungu. Yaani kwanza Mungu ndio wa kwanza, afu cha pili mazoezi, afu cha tatu chakula.
tunakula tarehe 25 pale mgombeaji Omari Mpemba.
Basi. Yaani kiukweli uhakika. Yaani hiyo kwamba imeisha, yani kwa kifupi ni kwamba Mungu wa kwanza, cha pili mazoezi, cha tatu misosi mingi, kamati imekamilika kama unavyoona.
Uhakika. Naiona.
Si unajua zile. Kwa kwamba kama hivi unavyoona kamati imekamilika. Unajua Confidence inakuwepo. Yaani kwamba hamna kutilitili, hamna kulalalala.
Yule pale, tuanze na majina bwana.
Vipi hapo? Bwana mimi naitwa Bontiva Jordani hapa.
Bwana Bontifa Jordani mkali wao zaidi ya wakali, tarehe 25 Gonja anapanda ulingoni.
Mkali wao au mkali wao zaidi yani. Tarehe 25. Bwana Ally Gonja atampiga mtu kwa hiyo mbaya sana kwa sababu Ally Gonja cha kwanza, yani cha kwanza ni bondia mmoja anafanya sana mazoezi. Alafu Omari Mpemba yani asumbui au azingui.
Mnamaliza ama KO za mapema?
Miguu yake mibovu.
Mnamaliza au lao mapema?
KO mapema ni raundi ya kwanza, hatuna mambo mengi si.
Hamna show show off nini?
Mimi si nishafanya naye mazoezi kakaangu bwana, namjua vizuri.
Unaelewa?
Oa. Yaani mapema mimi nakuthibitishia ndio hivyo kwamba KO mapema.
Bwana, mimi nitakutafuta baada ya pambano.
Akivuka raundi ya kwanza mimi naekeana hela na wewe.
Baada ya pambano mimi nakutafuta mzee.
Akivuka raundi ya kwanza naekeana hela na wewe. KO mapema.
Mapema tu.
Mapema sana raundi ya kwanza. Kwenye dakika kama 2 au dakika 3 hivi lazima aache.
Kina mama, kina dada, watoto wakubwa, tarehe 25 Indoor Stadium, uwanja wa Taifa ndani, waje kuangalia fainali. Ally Gonja na Omari Uliza ni fainali ambayo yani haipasi kulala nyumbani, inapaswa kwamba uje kuangalia kazi juu ya kazi. Yani uone mtu anavyofanyiwa kitu ambacho huwezi kutegemea. Lakini pia nitoe tahadharisho kwamba wewe kama kweli unapenda ngumi, usishawishiwe na mtu yoyote kwamba uje kuambiwa. Yani njoo mwenyewe uone kazi Gonja anafanya nini. Njoo uangalie mawe, njoo uangalie laza, njoo uangalie finishing. Ninawaambia kitakachotokea itabaki siri kwangu moto, itabaki siri kwangu ndani ya moyo. Lakini niwaambie ukweli juu ya hili, hakuna kitakachosalia kwa Omari Mpemba. Mimi sitaki nizungumze mengi, nahitaji kuonesha kazi ili watu wajue kwamba bondia wangu nimemwandaa kwa ajili ya kazi. Na la mwisho niwaambie, Dikumbwa Foundation nguvu ya umma ipingwi, ngumi maisha. Hakuna aliye na baba wala mama mwenye nyumba hapa. Yaani sie ngumi ni maisha. Yeye Max ngumi ana relax, sisi ngumi maisha. Aje aone kazi tarehe 25, alete bondia wake. Aone light inaua, hook inarekebisha, hapa kati zote zinaua. Aje kuangalia nini kitakachotokea, hataweza kuamini. Niwatake wadau kwa wingi, njooni Indoor Stadium muone mawe. Chuma tu chuma cheche, nguvu kisoda, akili container.
Kwa jina naitwa Abubakar Temianga. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini Omari Mpemba atoboi. Akimaliza raundi ya tatu njoo mtufuate jimu mje kutupiga. Sisi wenyewe mje kutufuata jimu mje kutupiga.
Akimaliza raundi ya
Akimaliza raundi ya tatu njoo mtufuate jimu, timu yote ya Max. Sisi tunaita mashangingi. Wale wanawake. Umeona kama wale wanawake dao ipo. Max na timu yake yote mashangingi. Kama anaweza hata leo aje. Walete bondia yoyote. Kwa hata huyo Omari mwenyewe wamlete yoyote, wamlete bondia yoyote wa Max. Sisi tunacheza naye yoyote, sisi tunacheza naye. Jabu konzi right konzi, zote zinauma. Konzi konzi.
Wewe Mpemba, endelea kupanda vilima vyako na kupiga kama begi wewe kitoga.
Bwana, ubabe ambao unaendelea na tambo zikiwa zinaendelea kutokea katika jimu na maeneo mbalimbali ambapo mabondia hawa wanaishi ama wanatokea. Hii yote ni kuelekea katika usiku uliobeba visasi, usiku uliobeba atamu ya kulipizana visasi katika ukumbi wa ndani ambapo tutashuhudia jasho la damu likimwagika katika kuta nne za uringo. Mimi sitaki kuwa mwongeaji sana, nataka tu wewe mwenyewe ushuhudie hizi tambo, na amini umezishuhudia. Basi hii yote ni kuelekea katika ule usiku ambao unasubiriwa kwa hamu. Tukutane tarehe 25 katika ukumbi wa ndani wa Taifa Indoor Stadium, ambapo hili balaa, hizi mbanga zote zitamalizika pale. Mimi naitwa Victor Dennis, lakini nyuma ya kamera niko na mwanangu anaitwa Florian Florence Rutaiwa. Got you.